Hii ni intiqadi ya kiilmu. Tunatarajia sisi kupata majibu ya kiilmu. Wapi Ibn Taymiyyah amejuzisha kuyasoma Maulid? Usiseme kwamba haya basi tufanye hiyo, sio hoja yetu, hiyo sio hoja yetu, basi hatutegemee hiyo, tuna hoja nyingi sana. Twende na hii kwanza mpaka tumalizane kwamba ni hoja si hoja, ni kweli si kweli. Maana siku moja kuna mtu mmoja alikuja na hoja yake kuhusu Thuwaiba, kisa cha Thuwaiba. Nikamwambia hicho kisa cha Thuwaiba mnachokitegemea, ngoja tufungue vitabu hivi viwili tu. Tutakufungulia Fathul Bari, tutafungua na tabakati ya Ibn Sa'd al-Kubra, Tabaqat al-Kubra Ibn Sa'd. Tusome neno kwa neno, tuone ni kweli Abu Lahab alifurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwacha huru Thuwaiba, sawa, kama wanavyosema masufi katika hoja yao ya Maulid, na kipi tutakuja kuitaja. Tukasoma pale, ikaonekana kwamba kuna hoja. Thuwaiba hakuwahi kuachwa huru na Abu Lahab, kwamba eti siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa Thuwaiba akamletea habari Abu Lahab, mwanao Abdullah, mtoto wa ndugu yako Abdullah, baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafariki, amepata mtoto wa kiume. Kwa hiyo Thuwaiba akampa bishara Abu Lahab. Abu Lahab akafurahi kabisa, na yule Thuwaiba alikuwa ni maulatu li Abi Lahab, ni mtumwa wake, akamwacha huru akafurahika kwa hilo. Alipofurahika kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha huru. Sasa wanasema kwamba kuna mtu aliota, nitakuja kueleza hilo mahali pake. Aliota kwamba kila Jumatatu, ikifika Jumatatu Abu Lahabi ananyweshwa maji kupitia kwenye katikati ya vidole vyake hapa, anafyonza, anapata maji, kwa sababu tu alisherehekea mazazi ya Mtume kwa kumwacha huru Thuwaiba. Lakini riwaya hazionyeshi hivi. Kwanza ndoto, Al-Hafidh amejibu vizuri kiilmu. Alafu pia kumbe Bibi Khadija, mama Ummul Mu'minin Khadija, mama Khadija, baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfuata Abu Lahab, nipe mimi huyu nimnunue, niuzie Thuwaiba. Akakataa Abu Lahab. Sasa kumbe alimwacha huru, mbona anataka kununua tena? Basi nilipompa ile habari au nilipozungumza ile habari, akaambiwa lakini sio hoja yetu, mimi situmii hoja hiyo. Mwenye mausua imeitumia huko ndani, utakuja kuona. Sasa hatua kwamba watumia utumii, hoja yako si hoja yako. Kitabu hiki cha Sheikh Muhammad bin Abi Bakr kimeeleza masala haya na amejenga msingi wa hujja juu ya kwamba wanalolifanya ni sahihi, na si wao tu, bali hata Ibn Taymiyyah amejuzisha. Sasa sisi haturidhiki kufanya batili katika maneno ya wanawachuoni yakaleta maana tofauti na kuwasingizia, kama alivyofanya Al-Bedhi siku ile tukaeleza kwamba Ibn Taymiyyah anasema kadha wa kadha, tukamjibu maneno yake. Alafu anakuja kujibu mtu asema, wewe utamjibu Al-Bedhi, utamfikia wewe? Wewe huwezi hata kubeba viatu vya Al-Bedhi. Acha upuuzi. Elimu haijibiwi hivyo. Elimu haijibiwi hivyo. Haya si majibu ya kielimu. Kwa majibu ya kielimu yanahitajika. Wana deni watakiwa waje walijibu deni hili. Ni wapi Ibn Taymiyyah amejihusisha haya mpaka mwaimba? Au futeni nyimbo zenu, futeni mara moja, siimbe tena, tangazeni kwamba mmekosea.